Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona blouse ya solo toboa. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na vipimo vyako, lakini hapa kitambaa changu mimi kiko mita 1.5, kwa hiyo nitakwenda kukikata chote kwa sababu siko na balance nyingine. Tutakwenda kukunja mara nne, ndo hatua ya kwanza. Nitakunja mara nne kama hivi nilivyokunja mara mbili, nitakunja tena ili iwe mara nne. Huku nitapima nijue upana wa huku niko nao ngapi. Huku nina 24, kwa hiyo nitahakikisha na huku nina 24 kama hivi. Hapo pia niko na 24. Kwa nitasogeza hivi ili muweze kuona. Hii ndio pembe yetu hapa hivi. Tutakwenda kukata sasa kama ifuatavyo. Tutaenda kupima shingo yetu. Unaiona hii kona ilivyo hapa hivi. Nitapima upana wa shingo yetu ambao ni tatu, tatu iko hapa. Kisha nitazungusha tatu kote. Nitazungusha tatu namna hiyo kama hivi. Baada ya hapo nitapima bega. Bega ni 7.5 mara mbili ni 8. Kwa hiyo kwenye 8 ni hapa. Na kutoka hapo nitatengeneza kwapa yangu. Kwa hiyo kwapa yangu iko hapa. Kumbuka kwapa yangu mimi ni 16. Kwa hiyo hapa natakiwa niwe na 8, 8.5. Kwa hiyo sio mbaya, hata hiyo 8.5 haina ubaya. Kwa hiyo nitatengeneza duara namna hii. Baada ya hapo nitakwenda kupima sasa 24, kila panapoishia 24 na papima. Ikumbukwe huo 24 ndio urefu wa blouse yetu. Nitaendelea kupima palipo na 24. Namna hii. Baada ya hapa nitakwenda kukata kama ifuatavyo. Nimetoa shingo, kwa hiyo nimekata sehemu ya mkono na kwa huku chini nimekata, na hichi ndio kipande chetu kama kinavyoonekana hapa. Okay, wapendwa, ukishaifungua ilikuwa hivi, ukifungua itaonekana namna hii. Kwa hiyo baada ya hapa utashika kidogo upande mmoja ili tuweze kuongeza kuweka alama kwa mbele. Kwa tutashusha kidogo kama inchi moja au nusu inchi ili shingo ya mbele iweze kujulikana. Kwa hiyo mpaka hapa tumemaliza kukata blouse yetu kama ambavyo iko inaonekana hapa. Namna hii unaweza kuiona ilivyo. Unaweza kuiona hii ndio blouse yetu iko namna hii. Mpaka hapa somo limekamilika kabisa. Utakachotakiwa kifanya, utakwenda kupapinda kwa huku juu, au utaweka nanili ufito, utaweka ufito au unaweza ukaamua ukaweka laini, na huku unaweka ufito unapinda, au unaweka laini, au ukipenda sehemu za mikono unaweka mkono ambao utaupenda wewe.